Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kuyakumbuka makundi maalum yenye uhitaji yakiwemo ya watoto yatima, wajane, wazee na wale wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwapatia misaada mbalimbali katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid al-Fitri.
Eid Mubarak. Eid al-Fitr. Eid al-Fitr. Eid Mubarak. Eid Mubarak. 2025. 2025. Eid al-Fitr. Eid al-Fitr.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa taasisi mbalimbali za kusaidia jamii kiroho na kimwili, Sheikh Arif Suria, wakati akitoa zawadi na vitu mbalimbali zikiwemo nguo kwa watoto yatima pamoja na watoto wanaoishi katika mazingira magumu zaidi ya 400.
Leo tumeamua kugawa zawadi mbalimbali kwa watoto hawa yatima na watoto wa hali duni. Wewe ndugu yangu unakwenda kuenjoy pamoja na watoto wako sikukuu katika sehemu mbalimbali, katika magadeni, katika mabichi, lakini huyu mtoto yatima huyo hana kumpeleka, hana kumpeleka huyo popote huyo. Lakini ukifanya ushirikiano wa namna hiyo utaweza kumfurahisha mtoto yatima huyo, atakwenda kufurahi. Hebu fikiria wewe Mtanzania, taasisi mpaka itoke nje ndio isaidie. Wewe unafanya nini? Taasisi mpaka itoke Uingereza, Abdulaidi, sijui Benefit Mankind, sijui Humanity Without Borders, sijui Taif Foundation, hawa ndio watupe sisi gharama ndio tuwasaidie. Sisi wa Tanzania pesa zetu tunapeleka wapi? Tuwasaidie watoto kama hawa.
Amina Omar Kihio ni kiongozi wa kituo cha watoto yatima cha Buguruni, amezishukuru taasisi zinazoshirikiana na Sheikh Arif ambazo kwa pamoja zimekuwa zikitoa misaada mbalimbali kwa watoto na kuzitaka taasisi nyingine pamoja na watu wenye uwezo kusaidia jamii yenye uhitaji.
Sisi tumekuja hapa tunashukuru sana kwa kupokea msaada kutoka kwa Sheikh Arif. Tunaomba pia mashirika mengine mtuone, muungane na shehe ili mpate kutusaidia na sisi pia. Yaani muungane naye ili mpate kujumuika, tupate msaada, apate nguvu ya kuweza kutusaidia pia. Maana mkijumuika naye na yeye pia anapata nguvu ya kuendelea kutusaidia. Tunashukuru sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakala wa maji safi